Tutaanza na watendaji ambao wamekuwa ni sehemu ya migogoro hiyo, maana lazima tutafute chanzo kiko wapi. Baadhi ya watendaji wa vijiji, baadhi ya watendaji wa kata na baadhi ya madiwani tumekuwa ni sehemu ya migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Sasa tunaweza tukatafuta mlolongo mrefu nini chanzo cha migogoro hii, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba sisi ambao tumezunguka hapa karibu ni sehemu pengine kwa asilimia kubwa ambao tunasababisha kushamiri kwa migogoro hii katika wilaya ya Kilosa. Eneo hili hailitoi taswira njema kwa wilaya yetu. Nataka niwahakikishie kwamba mimi pamoja na kamati yangu ya ulinzi na usalama tunakwenda kuweka mkakati sasa wa kumaliza migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Huko nyuma tunakiri kwamba ilikuwa hali mbaya zaidi. Sasa hivi pia tumejitahidi, nipongeze juhudi ambazo zimechukuliwa, lakini tunakwenda kukaza nati kidogo ili mambo yaende vizuri zaidi. Mimi nikiwa mkuu wa wilaya niwaambie kabisa, mimi kwa upande wangu nimeshajipambanua katika swala lile la utawala bora ambalo nimelizungumza. Mimi kwa upande wangu nimeshajipambanua. Nitasimamia haki, nitasimamia maadili ya kazi yangu ambayo yananielekeza kwa mujibu wa katiba. Nimesema vizuri sana, eneo mojawapo ambalo migogoro hii inakuwa mikubwa na mingi ni eneo hili la rushwa. Ukisikiliza migogoro mingi tokea nimefika wiki mbili hizi, ukisikiliza migogoro mingi na ukienda ukifata mlolongo, unaona kuna kamchezo kanachezeshwa hapo katikati. Nimeshaongea na mausidi wangu, tumeshakubaliana kwa upande wa jeshi la polisi huko nako tutakwenda, tutazungumza na wenzetu na tutaweka mikakati na tutaweka mipango endelevu ya kuhakikisha kwamba hatutamvumilia yoyote ambaye atakuwa ni kisababishi cha kutaka kutuletea uvunjifu wa amani. Lakini tunakwenda kuweka utaratibu mzuri hata wenzetu wanapotaka kuhamisha hiyo mifugo kuwe na kielelezo ambacho kinajieleza. Mfugo huo unatoka wapi, unakwenda wapi, mtendaji gani amesaini, na huku anakokwenda nani atakayepokea, ili tatizo likitokea katikati tujue moja kwa moja nani aliruhusu kutoka wapi na nani atapokea kuendea wapi. Nataka niwaambie kwamba tumekuja na mpango thabiti wa kupambana na migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Mimi niwape mfano mdogo. Baada ya kula kiapo, badala ya kwamba watu wananipa hongera, lakini wananipa pole, wanasema wewe unakwenda Kilosa huko migogoro ya wakulima na wafugaji, wewe ndio rafiki zako. Nikaambia hapana, haitakuwa hivyo. Kwanza Kilosa haiko hivyo na haitakuwa hivyo.
Sasa kuna maelekezo ambayo tulipokuwa tufanya kikao Ilonga, kuna maelekezo ambayo yalitolewa na ofisi ya mkuu wa wilaya. Naomba tuyazingatie. Nisome baadhi ya maelekezo yake. Kwanza, aliagiza agizo la sensa ya mifugo. Kata 21 tu ndizo ambazo zimewasilisha orodha ya wafugaji na majina na idadi ya mifugo yao kwa kila kijiji. Kati ya kata 40 ni 21. Kata 19 bado orodha ipo. Kwa hiyo tujitahidi zile kata ambazo hazijawasilishi. Kila mtendaji wa kata anafahamu kama amewasilisha. Sasa ni jukumu lako kuelewa kwamba lile lilikuwa ni agizo na tulijiwekea muda wa kutekeleza lile agizo.